UNICEF imesema watoto 700,000 wa Sudan wana uwezekano wa kupata utapiamlo mbaya sana mwaka huu, ikiwemo maelfu ya wengine kufariki. Raia wa Afrika Kusini wamejibu baada ya Rais Cyril Ramaphosa kutuma hotuba yake ya hali ya kitaifa kuelezea hatua ambazo serikali imechukua kushughulikia tatizo la muda mrefu la nishati. Karibu katika matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Jina langu ni Mary Mgawe, utakuwa nami kwa dakika 30 za matangazo ya leo. Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto limesema watoto 700,000 wa Sudan wana uwezekano wa kupata utapiamlo mbaya sana mwaka huu, ikiwemo maelfu wengine kufariki. Vita vya miezi 10 nchini Sudan baina ya wanajeshi wake na vikosi vya RSF vimeharibu miundombinu, kupelekea njaa na kuwakosesha makazi mamilioni ya watu ndani na nje ya nchi. James Elder, msemaji wa UNICEF, aliwaambia mkutano wa waandishi wa habari mjini Geneva kwamba watoto 700,000 wanatarajiwa kuathiriwa na utapiamlo unaoweza kusababisha kifo. Ameelezea utapiamlo huo ni zaidi ya mara 10 ya sababu ya kifo kutokana na ugonjwa wa kipindupindu na malaria. UNICEF imepatia Sudani chakula cha kuokoa maisha ambacho kiko tayari kutumika maarufu kama RUTF, ambacho kinatibu na kuwasaidia watoto chini ya umri wa miaka 5. Nusu ya watu wa Sudan, takriban milioni 25, wana shida kubwa ya mahitaji ya kibinadamu na ulinzi, wakati zaidi ya milioni 1.5 wamekimbilia Jamhuri ya Afrika ya Kati, Chad, Misri, Ethiopia na Sudan Kusini, kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa.
First, the world's largest displacement of children has been seen in Sudan. 4 million children.
Kwanza, ukosefu mkubwa wa makazi wa watoto duniani umeshuhudiwa huko Sudan. Watoto milioni 4 wamekoseshwa makazi. Hivyo ni zaidi ya watoto 13,000 waliokoseshwa makazi kila siku kwa zaidi ya siku 300. Usalama umepotea, mali za dunia zimeondoka, matumaini yanafifia. Pili, matokeo ya siku 300 zilizopita yanamaanisha kuwa zaidi ya watoto 700,000 wana uwezekano wa kukumbwa na aina hatari ya utapia mlo mwaka huu.
More than 300,000 of those without.
Naam. Na katika taarifa nyingine, raia wa Afrika Kusini wamejibu baada ya Rais Cyril Ramaphosa kutuma hotuba yake ya hali ya kitaifa kuelezea hatua ambazo serikali imechukua kushughulikia tatizo la muda mrefu la nishati ambalo limewasumbua wafanyabiashara na familia vilevile, huku chama chake kikuu cha African National Congress kikihangaika katika uchaguzi. Ramaphosa mwenye umri wa miaka 71 anakabiliwa na mapambano makali ya kutafuta uungwaji mkono nyuma ya ANC iliyochafuliwa na kashfa ambayo kura za maoni zinaonyesha hatari ya kupoteza wingi wake wa wabunge kwa mara ya kwanza. Kikiwa madarakani tangu kuingia kwa demokrasia mwaka 1994, chama cha hayati Nelson Mandela aliyekuwa anapinga ubaguzi wa rangi kimetiwa doa na ufisadi na utawala mbaya, kukiwa na ukosefu mkubwa wa ajira na uchumi uliodorora.
Where we are saying we are doing the people.
Tunasema tunafanya SONA, hotuba ya hali ya kitaifa, ambapo tunamwambia rais kwamba anahitaji kusikiliza watu wamekuwa wakisema nini, kwa sababu wanajua masuala, lakini wanashindwa kutekeleza kile tunachoomba ili wawepo kwa ajili ya jamii. Jamii zetu zimechafuka, kiwango cha ukosefu wa ajira ni kikubwa.
That he was unable to find.
Hakuweza kupata kitu kimoja alichosema atafanya. Bado tunataabika na mzozo wa nishati. Bado tuna kiwango kikubwa cha ukosefu wa ajira, umaskini. Kwa kweli tumerudi nyuma. Alizungumza sana kwa kirefu sana kuhusu kushughulikia ufisadi. Bado tuko nyuma katika hayo pia.
Ramaphosa alitetea rekodi yake akisema kuwa serikali yake imepiga hatua kubwa kukuza uchumi, kufungua nafasi za ajira na kupunguza umasikini. Na Jumuiya ya Uchumi ya Afrika Magharibi ECOWAS imetoa wito wa umoja jana Alhamisi baada ya mazungumzo ya dharura ya kujiondoa kwa mataifa matatu yaliyokumbwa na mapinduzi katika jumuiya hiyo. Kikao kisicho cha kawaida cha ECOWAS pia kilizungumzia uamuzi wa Rais Macky Sall kuchelewesha uchaguzi wa Senegal, wasiwasi mkubwa ambao umejitokeza baada ya wiki moja Burkina Faso, Mali na Niger kutangaza kujiondoa kwao. Mwenyekiti wa upatanishi wa ECOWAS na Baraza la Usalama amezitaka nchi hizo tatu kuto kuondoka katika jumuiya hiyo, akionya kuwa kutoka kwao kutasababisha ugumu zaidi na mazingira magumu kwa raia. Wawakilishi wa mkutano huo kutoka Senegal walihudhuria, lakini wengine kutoka nchi zinazojiondoa katika ECOWAS hawakuwepo.
Hata hivyo, wajumbe wa baraza walitoka kwa ajili ya kufanya mazungumzo ya faragha na kurejea baada ya saa 6, lakini walimaliza mkutano bila kuwa na taarifa rasmi ya hatua gani watazichukua. Na katika habari nyingine ni huko Uingereza ambapo madaktari wanafunzi nchini Uingereza watagoma kwa siku 5 kuanzia Februari 24 hadi 28 kama sehemu ya mzozo wa muda mrefu kuhusu malipo, shirika la madaktari la Uingereza limesema Ijumaa. BMA ambayo inawakilisha takriban madaktari wanafunzi 50,000 imesema inatangaza mgomo baada ya serikali kushindwa kubadilisha malipo yao. Madaktari wanafunzi katika huduma ya afya ya Uingereza NHS inayofadhiliwa na serikali ni madaktari waliohitimu mafunzo, mara nyingi wakiwa na uzoefu wa miaka kadhaa, ambao wanafanya kazi chini ya madaktari waandamizi ambao wanafanya sehemu kubwa ya matibabu kwa watu. Wizara ya Afya ya Uingereza, Waziri wa Afya wa Uingereza Victoria Atkins amesema mgomo huo wa mwisho unaonyesha kuwa jumuiya haiko tayari kuwa na busara. Na kilimo cha mpunga nchini Uganda ni mojawapo ya sekta inayoshamiri na kuchangia katika usalama wa chakula. Wakulima wengi wa nchini humo wanafanya kilimo cha mpunga katika kuhamasisha ambapo pia ni tishio kwa mifumo ya mazingira. Wataalamu nchini humo wanataka wakulima kufuata mbinu bora za kilimo zinazothibitisha na zinazoendana na tabia nchi kama vile kutumia mbolea na za kiasili na kukumbatia kilimo cha mpunga katika nchi kavu ili kupunguza athari za mabadiliko ya hali ya hewa. Na hapa mwanahabari wetu Sada Mubale anaripoti kamili kutoka Kampala.
Wilaya ya Butaleja iko mashariki mwa Uganda, takriban kilomita 226 kutoka mji mkuu wa Kampala. Kilimo cha mpunga hapa kimekuwa shughuli kuu ya kiuchumi kwa miaka mingi. Wakulima wengi hapa wanaendesha kilimo chao katika vinamasi. Huyu ni Charles Opendi, aliondoka maeneo ya vinamasi baada ya kufurushwa na serikali na amekuwa akifanya kilimo cha mpunga katika nchi kavu baada ya kupata masomo na ujuzi kwa wataalam jinsi ya kuendeleza kilimo hicho katika nchi kavu.
Wakati nilianza nini kulima upland, hiyo ilikuwa miaka 2006, na variety hiyo ilikuwa Nerika 4, Nerika 1 na Nerika 10. Hiyo Vice President Gilbert Bukenya ndiye alileta mbegu hiyo.
Kutokana na athari zake za mabadiliko ya hali ya hewa, kilimo cha mpunga huchangia 10% ya uzalishaji wa gesi chafu duniani, uvamizi na uharibifu wa vinamasi na kuchangia pakubwa katika athari za mabadiliko ya tabia nchi. Mradi wa kupunguza, kutumia tena na kuchakata wa shirika la kibinafsi la Kilimo Trust unalenga kuwapa wakulima wa mpunga mbinu bora za kilimo ili kuzalisha mazao mengi ya mpunga na kuhifadhi mazingira.
Kwa mfano, kwa program yenye tunaita R4ICSA, Kilimo Trust naye pia inajaribu kuleta zile mbinu za kisasa, ndiposa wakulima wakijaribu kuzitumia, hali ya anga inaweza kurudi kwa hali yake ya kawaida na bila kuharibika. Kuna ile hali ya kupanda kwa mstari. Tunaelezea wakulima kuwa kupanda kwa mstari ni kitu muhimu sana, ndiposa ajue kutumia mbegu kiasi cha haja instead ya kufanya ile kitu tunaita broadcasting.
Uganda ni mojawapo ya nchi zinazozalisha mpunga kwa uchache zaidi katika kanda ya Afrika Mashariki kwa takriban tani 300,000 kila mwaka, ambazo ni takriban dola 104 za Marekani, huku matumizi kwa kila mtu yakiwa kilo 8 na kuacha nakisi ya tani 600,000.
Demand iliyopo sasa kwa mwaka ni 650,000 za tani za kuzalisha mpunga, na hiyo gap ni nyingi sana, na tunaweza kuisatisfy through imports, na kwa hiyo tunatumia hela nyingi sana, dola zinatumika nyingi sana kununua huu mpunga kutoka kwa wale wenzetu wa China na nchi nyingine kama Tanzania wanaozalisha kwa wingi zaidi.
Wataalamu wanasema serikali inapaswa kuhimiza wakulima wa mpunga kutumia mbinu bora za ukulima wa teknolojia ya mpunga ambazo zinathibiti tabia nchi badala ya kuwaondoa katika vinamasi na kusababisha ukosefu wa chakula nchini. Beka Nasoma ni mkulima anayetumia mbegu mpya za mpunga na anaelezea mafanikio yake.
Komboka inaweza To not be so welcoming to the birds because of its structure. The rice iko ndani ya crop. Kama hizi birds zinakuja haziwezi kukula hii mchele. So Komboka na recommend kama inafanyisha maji kidogo, iko high yielding, tena iko also early maturing. Kwa sababu hii Komboka up to 110 days, 100 to 110 days una harvest.
Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni kwa mara kadhaa ametoa agizo kwa wakulima wa mpunga kuondoka katika vinamasi, lakini hajafanikiwa kwa sababu serikali haijatoa suluhu mbadala kwa wakulima hao. Sadam Mubale, Sauti ya Amerika, Kampala.
Taarifa hiyo ya Sada Mubale kutoka Uganda ambayo inaelezea kilimo cha mpunga kinacholimwa huko Uganda kuendana na hali ya hewa ndio inatupeleka kupumzika kidogo katika matangazo haya, ambapo tutarejea baada ya muda mfupi. Tunakusihi sana usitoke kando ya televisheni yako, bado tunazo taarifa za kukuarifu, ikiwemo taarifa za michezo, ambapo siku ya leo nitakuwa na mwenzangu Idi Ligongo akituarifu taarifa zilizobamba katika michezo, ikiwemo zile za AFCON wakati michuano inaelekea katika nusu fainali. Basi ni matangazo ya Duniani Leo, usiondoke kando ya televisheni yako, tutakuarifu taarifa nyingine zinazoendelea katika matangazo yetu ya leo. Pia unaweza kufuatilia kupitia mtandao wetu wa www.voaswahili.com. Hivi leo tutakuwa na kipindi cha Kwa Undani na tutakuwa tukiangalia masuala haya hayo ya michezo ya AFCON. Sunday Shomari na Idi Ligongo watakuwa ndani ya studio kukuarifu yale yanayojiri katika michezo. Hii ni sehemu ya pili ya matangazo ya Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika hapa Washington DC. Na mtazamaji, sasa tuelekee kwenye chumba chetu cha habari kupata mengine yanayojiri katika Duniani Leo. Hubabi anatuarifu.
Wakulima wa Poland leo Ijumaa walifunga barabara na kufanya maandamano katika vizuizi vya mpakani na Ukraine katika wimbi jipya la maandamano dhidi ya uagizaji wa kilimo kutoka nchi jirani iliyokumbwa na vita. Poland imekuwa miongoni mwa wafuasi wakuu wa Ukraine wakati wa uvamizi wa karibu wa miaka 2 wa Russia, lakini mikwaruzano ya kiuchumi imeharibu uhusiano kati yao. Wakulima nchini Poland wanasema kuwa kufungua soko la Umoja wa Ulaya kwa bidhaa za kilimo za Ukraine kumeshusha bei na kusababisha ushindani usio sawa. Siku ya Ijumaa, wakulima walianza maandamano kwenye vivuko vya mpaka na kufunga barabara kuu na kusababisha msongamano mkubwa, huku safu za trakta zikiwa katika mwendo wa polepole zikikusanyika kwenye miji mkubwa. "Hatuna chaguo jingine," Marcin Vilgos, mratibu wa maandamano huko Dorohusk kwenye mpaka wa Ukraine, aliambia AFP alipokuwa akizungumza akiwa na bendera inayoitaka EU kuanzisha marufuku ya nafaka na sukari ya Ukraine. Hatua hiyo imepangwa katika angalau maeneo 250 na muungano mkuu wa wakulima wa Poland ambao walisema itaendelea hadi Machi 10. Alipoulizwa kuhusu maandamano hayo, waziri wa kilimo wa Poland aliambia redio ya serikali siku ya Ijumaa kwamba wakulima walikuwa na matarajio na matumaini ya kupunguzwa uagizaji wa bidhaa kutoka Ukraine.
Poland ilipiga marufuku uagizaji wa nafaka kutoka Ukraine chini ya serikali ya awali ya mrengo wa kulia na ikadumisha licha ya muungano mpya unaoungwa mkono na Umoja wa Ulaya kuingia madarakani katika uchaguzi wa Oktoba. Matokeo ya uchaguzi wa Pakistan yalicheleweshwa leo Ijumaa, siku moja baada ya upigaji kura wa kihistoria ambao ulikumbwa na ghasia, kuzimwa kwa huduma za simu za mkononi na kutengwa kwa upande wa waziri mkuu wa zamani Imran Khan na chama chake. Vyombo vya habari vya ndani viliripoti ushindi wa wagombea huru wanaoungwa mkono na chama cha Khan cha Pakistan cha Tehreek-e-Insaf baada ya kiongozi wao aliyefungwa kuzuiliwa kugombea kwa sababu ya hatia za uhalifu zilizochochewa kisiasa. Wagombea wa PTI waligombea bila chama baada ya mahakama ya juu na tume ya uchaguzi kusema hawawezi kutumia alama ya chama. Nchini Pakistan, vyama hutumia alama kusaidia wapiga kura wasiojua kusoma na kuandika kuzipata kwenye kura. PTI haikuweza kufanya mikutano ya hadhara au kufungua ofisi za kampeni na matukio yake ya mtandaoni yalizuiwa, hatua ilizopinga hazikuwa na haki. Watu wawili waliuawa nchini India na wengine kujeruhiwa baada ya mapigano ya kidini yaliyosababishwa na uharibifu wa madrasa, kwa mujibu wa maafisa, ikiwa ni moja ya matukio ya hivi punde zaidi ya ubomoaji unaolenga miundo ya Kiislamu. Mamlaka ya manispaa katika jimbo la kaskazini la Uttarakhand walikuwa wameharibu majengo hayo siku ya Alhamisi wakidai kuwa yamejengwa bila ruhusa. Polisi walisema kuwa waandamanaji wa dini ya Kiislamu waliwarushia mawe katika maandamano yaliyofuata na kuwafanya kurusha vitoa machozi kujibu. Vandana Singh, afisa katika wilaya ya Haldwani ambako ghasia zilizuka, aliwaambia waandishi wa habari kuwa wawili waliuawa katika mapigano hayo bila kutoa maelezo zaidi. Mamlaka huko Haldwani yalisitisha huduma za mtandao, kufunga shule, kuweka amri ya kutotoka nje na kupiga marufuku mikusanyiko mikubwa baada ya ghasia kuzuka. Makundi ya Kihindu yamejizatiti katika kampeni yao dhidi ya miundo ya kidini ya Kiislamu tangu Waziri Mkuu Narendra Modi achukue wadhifa huo mwongo mmoja uliopita. Ajali ya basi la watalii katika mkoa wa kaskazini wa Thailand wa Mae Hong Son ilijeruhi watalii 13 kutoka Denmark na kumuua dereva wa basi Alhamisi usiku, kwa mujibu wa shirika la utangazaji la TPBS. Afisa wa eneo hilo aliambia Reuters watalii wanne waliohusika katika ajali hiyo walikuwa na majeraha mabaya na walipelekwa katika hospitali eneo hilo. Dereva wa basi, mwanaume wa Thailand mwenye umri wa miaka 50, alifariki dunia baada ya majeraha yake na kufariki hospitalini baadaye usiku huo. Basi la watalii lilikuwa limewachukua watalii kutoka Chiang Mai na lilikuwa njiani kuelekea karamu ya mwezi mzima, kwa mujibu wa Thai PBS.
Naam, na baadhi ya wafugaji wa nyuki nchini Kenya sasa wanaondokana na kuvuna asali na badala yake wameanza kuvuna sumu itokanayo na wadudu hao ambayo pamoja na kuwa maarufu kama dawa mbadala ya magonjwa mbalimbali pia inaleta faida kubwa ya kifedha. Mwenzangu BMJ Muridhi anasimulia ripoti ya shirika la habari la Associated Press.
Nyuki wanaendelea na shughuli zao kwenye mzinga, lakini wafugaji hawa hawako hapa kuvuna asali. Wana bidhaa nyingine akilini, sumu ya nyuki ambayo inazidi kuwa maarufu nchini Kenya, huku wataalamu wa tiba mbadala wakifanyia utafiti uwezo wake wa kimatibabu. Ikifahamika kama apitoxin, sumu ya nyuki hutolewa kwa kutumia vifaa maalum. Cha ziada ni kwamba mchakato wenyewe si hatari. Hamza Shabir ni mfugaji wa nyuki.
The advantage with the bee venom collector is the bees don't die.
Faida ya mkusanya sumu ya nyuki ni kwamba nyuki huwa hawafi, tofauti na kawaida ambapo nyuki anapokuuma hufa.
With the bee venom collector, once a bee sting on the collector, it collects the venom, but it saves the bees.
Lakini kwa mchakato huu mtu anakusanya sumu hiyo, lakini pia anaokoa nyuki.
Anaonyesha vifaa vinavyotumiwa kukusanya sumu, akionyesha waya zinazochochea nyuki kutoa sumu yao. Lakini sio tu nyuki wowote ambao wanafaa kwa biashara hii.
Wanahitaji kuwa na fujo kwa sababu bila shaka wanahitaji kuwa tayari kumdunga mtu. Kila nyuki ana miligramu chache tu za sumu, kwa hivyo inachukua angalau makundi matatu ya wadudu hao kuweza kutoa gramu moja. Kikundi kimoja kinabidi kuwa na angalau nyuki 60,000 wa kike na 20,000 wa kiume ili kiasi cha kutosha cha sumu kiweze kupatikana kwa wakati mmoja. Ezekiel Mumo ni mfugaji mwingine wa nyuki.
One beehive can give you quite an amount of bee venom.
Mzinga mmoja unaweza kukupa kiasi kikubwa cha sumu ya nyuki, lakini gramu moja inaweza kuchukua dakika 30 hadi 45 kupatikana kulingana na ukali wa kundi la nyuki, na pia inategemea ni majira gani ya siku ambapo uvunaji unafanyika. Unakuta kwamba nyuki wanafanya kazi zaidi majira ya dhuhuri ikilinganishwa na asubuhi na jioni.
Katika soko la ndani, gramu moja ya sumu ya nyuki inauzwa kwa dola 30 za Marekani, wakati katika soko la kimataifa bei inapanda hadi dola 100. Hii inachangia kwa hatua za wafugaji wa nyuki wa ndani kuingia katika soko hilo lenye faida kubwa. Wakati umaarufu wa sumu ya nyuki kama dawa mbadala ukiendelea kuongezeka, wagonjwa wanakuja kwa wataalamu wa tiba kwa matumaini ya kupata nafuu kutokana na magonjwa yao, huku baadhi wakiripoti matokeo mazuri. Wanjiru Maimba aliugua kiharusi akiwa na umri wa miaka 14 na amegundua kwamba kupokea sumu hiyo wakati wa matibabu kumesaidia kupunguza baadhi ya maumivu yake.
The bee stings are painful, but
Kung'atwa na nyuki kunauma, lakini usiwezi kulinganisha na maumivu ambayo mtu huwa anayapata unapokwenda huko, kwani kwangu mimi nilipona.
For me, I got healed.
Wataalamu wanasema kabla ya kutumia tiba hiyo mbadala, tahadhari huchukuliwa ili kuepuka athari mbaya zinazoweza kutokea. Ingawa tiba ya apitherapy inakumbatiwa nchini Kenya na kufundishwa katika taasisi za serikali, kwa sasa hakuna kanuni maalum kwa wale wanaoitumia. Kutoka meza ya biashara, BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika.
Barabara kabisa. Basi kwa wale wapenzi wa michezo, nimlete Idi Ligongo kwa ajili ya kutupa yale yanayojiri katika ulimwengu wa michezo.
Karibu katika michezo ya Duniani Leo, na tunaanzia katika Super Bowl ambapo timu ya Kansas City Chiefs iliendelea na maandalizi yake ya kuelekea Super Bowl kupata ushindi mwingine wa mfululizo wa Super Bowl na kuwa timu ya kwanza katika msimu 19 kuchukua tena kombe la Lombardi ikiwa wataweza kuwazuia San Francisco 49ers katika Super Bowl ya 58 siku ya Jumapili. Ushindi mara tatu wa Super Bowl na kila moja ya mechi tatu zilizopita katika Super Bowl imeenda kwa mshindi wa mechi ya kwanza. Reid mwenye umri wa miaka 65 anakaribia kuwania kuwa gwiji wa muda wote kwenye orodha ya washindi wa 2 kwa 2 katika Super Bowl, ikiwa ni pamoja na ushindi dhidi ya 49ers katika Super Bowl ya 54. Na mji wa Los Angeles ulifunikwa na mashabiki wakiwa na rangi za zambarau na dhahabu siku ya Alhamisi, wakati mashabiki wa Kobe Bryant kutoka kote ulimwenguni walipokusanyika kusherekea kuzinduliwa kwa nguli huyo wa zamani wa mpira wa kikapu kama kumbukumbu. Lakini wengi walisikitishwa baada ya kufahamishwa sherehe hiyo ilikuwa ni kwa mwaliko tu na kufungwa kwa umma. Shabiki wa Kobe Bryant, Travis Smith, ambaye alisafiri kutoka Virginia kuhudhuria sherehe hiyo, alisema habari hiyo ilikuwa ya kuhuzunisha kama ilivyokuwa wakati wa Kobe Bryant alipofariki dunia. Sherehe hiyo ilifanyika nje ya Star Plaza katika uwanja wa Crypto.com chini ya hema lililofunikwa kwa rangi nyeupe. Shabiki maarufu wa Nevada Craig Gilliam, ambaye alitoa heshima kwa Kobe Bryant kwa kutengeneza gari lake la Dodge Hellcat kuwa mahali ya pekee pa kumbukumbu ya Kobe, alisema Lakers walipaswa kuwasiliana na umma mapema kwamba lilikuwa ni jambo la faraha. Sherehe hiyo ilihudhuriwa na mjane wa Bryant, Vanessa Bryant, magwiji wa Lakers kama Kareem Abdul-Jabbar na Derek Fisher, kocha wa zamani wa Bryant Phil Jackson na mmiliki wa Lakers Jeanie Buss. Mashabiki wa Kobe Bryant wanaweza kutazama kwa mara ya kwanza sanamu hiyo kuanzia leo Ijumaa saa 4 asubuhi.
Na timu ya Paris Saint-Germain wanatazamia kuondoka Parc des Princes baada ya jiji kuthibitisha kuwa uwanja huo hauuzwi. Rais wa klabu ya Nasser Al-Khelaifi alisema Alhamisi, "Ni rahisi sana kusema sasa uwanja hauuzwi tena. Tunajua tunachotaka, tumepoteza miaka mingi kujaribu kununua. Ni rahisi kwetu sasa, tunajua tunachokitaka, ndio basi tena," Al Khelaifi aliwaambia waandishi wa habari kwenye kongamano la UEFA. PSG walisema mwaka jana kwamba watafuata njia mbadala baada ya meya wa Paris Anne Hidalgo kusema uwanja huo hauuzwi, nafasi ambayo jiji ilithibitisha Jumanne. Na washindi wa Euro 2020 Italia waliofuzu kucheza fainali za kombe la dunia 2022 Ufaransa wamepangwa pamoja katika hatua ya makundi ya UEFA Nations League baada ya draw kuchezeshwa mjini Paris Alhamisi. Timu hizo ziko katika kundi la pili katika ligi A ambayo pia inajumuisha Ubelgiji na Israel. Ujerumani na Hungary ambao watachuana katika hatua ya makundi ya Euro 2024 walipangwa pamoja tena na pia watamenyana na Uholanzi na Bosnia katika kundi la tatu. Uhispania, washindi wa toleo la mwisho, watamenyana na Denmark, Uswisi na Serbia katika kundi la nne. Kwa mara ya kwanza kutakuwa na hatua ya robo fainali ya ligi ya mataifa huku mbili za juu timu katika kila kundi la ligi A zikifuzu kwa awamu mpya ya shindano hilo. Katika ligi B, Uingereza na Ireland zilipangwa pamoja katika kundi la pili pamoja na Finland na Ugiriki. Hii ni mara ya kwanza kwa Uingereza kucheza ligi B kufuatia kushuka daraja baada ya toleo la mwisho. Russia iliondolewa katika mashindano hayo kutokana na uvamizi wa nchi hiyo dhidi ya Ukraine. Ligi ya Mataifa itahusishwa na kufuzu Ulaya katika kombe la dunia la mwaka 2026. Mataifa manne bora katika kundi la ligi ya mataifa ambayo watamaliza chini na timu mbili bora katika kundi lao la kufuzu kwa kombe la dunia wataingia katika hatua ya mchujo. Ni hayo tu katika michezo ya duniani leo. Mimi ni Idi Ligongo.
Naam, taarifa ya Idi Ligongo inatupeleka mwisho wa matangazo ya Duniani Leo siku ya leo. Na basi kwa wale ambao pengine ndio umejiunga tuna matangazo yetu, nikupe kwa ufupi miongoni mwa habari tulizonazo. Shirika la Umoja wa Mataifa kuhudumia watoto limesema watoto 700,000 wa Sudan wana uwezekano wa kupata utapiamlo mbaya sana mwaka huu, ikiwemo maelfu wengine kufariki. Raia wa Afrika Kusini wamejibu baada ya Rais Cyril Ramaphosa kutuma hotuba yake ya hali ya kitaifa kuelezea hatua ambazo serikali imechukua kushughulikia tatizo la muda mrefu la nishati ambalo limewasumbua wafanyabiashara na familia vilevile, huku chama chake kikuu cha African National Congress kikihangaika katika uchaguzi. Ni hayo tu kwa leo. Endelea kufuatilia matangazo yetu kupitia mtandao wetu wa www.voaswahili.com ambako kule tunaweza kupata taarifa nyingine za redio na television pia katika matangazo yetu ya redio. Sekunde chache tu yatakuwa naanza. Na siku ya leo katika kipindi chetu cha Live Talk, si mwingine Idi Ligongo na Sunday Shomari watakuwa wakizungumzia kuhusu michuano ya AFCON. Usikose kusikiliza. Jina langu ni Mary Mgawe, kwa niaba ya wenzangu wote walioshiriki kukuletea matangazo ya leo, nikutakie usiku mwema. Tuonane tena siku ya Jumatatu panapo majaliwa. Asante kwa nasi.